Hii ni hali halisi ya Bibi Grace Dea, mwanamke mwenye umri wa miaka 70 ambaye licha ya umri wake bado analazimika kutafuta msaada kutoka kwa watu mbalimbali ili kuhakikisha familia yake inapata chakula na mahitaji mengine muhimu.
Kakinzala.
Anasema anapita kwenye msukosuko mkubwa. Yeah, pitia msukosuko mkubwa, hali ya maisha ni ngumu.
Ulime basi.
Amahitaji gao gagawanziwa gao aliwe eyo mbombo zyawahanza gawe amahitaji gao yani aje ishanie labda nyumba yalalile yebo.
Alime. Vana. Kiendelalile.
Mahitaji yake anayosema, anasema ni chakula, mavazi, lakini pia na nyumba yenyewe ilivyokuwa imechakaa. Wane changamoto yayo ndi upokana wani tatizo lyelyundi abana wao.
Vaviniende vavi.
Anasema watoto wote wana changamoto ya wanaumwa wote wawili.
Vavimwe.
Kwa upande wake, ndugu wa Grace Dea aitwaye Kimaro Mayunga pamoja na mwenyekiti wa mtaa wa Tembela Martin Richard wanaeleza hali ya maisha ya bibi huyo pamoja na usalama wake wa makazi.
Yule mama mazingira yake yani mpaka dakika hii kweli ni ya kutatanisha. Yani sio kwamba eti kuna mtu labda alikuwa anakuja kumsaidia, hakuna. Yani ni yeye mwenyewe anaweza akapita huko akapata chochote ndo anaweza kanani. Na watoto hao wanaosema alikuwa anaishi nao ndo na wenyewe wanang'ang'ana hicho hicho hivyo hivyo, lakini kwamba yeye ndo ana nguvu ya kwenda kutafuta nani, bado nguvu yake yani ile ya kuomba tu au wanandugu wa pembeni kidogo, angalau wanakuja kuna nini ili waweze kumsaidia angalau kidogo nini, ndivyo ilivyo. Nyumba si ndo kama hiyo nayo iona. Sasa na penyewe huyo mwenyewe nilikuwa nasema na penyewe anasumbua sumbua kijana wake, ndo huyo anatoboa toboa milango mara sijui nini.
Kumtafutia nyumba eneo jirani ili aweze kujistiri ndani ya siku hizi wakati ujenzi unaendelea. Niseme kwamba hali ya usalama haikuwa mbaya sana, ingawaje usalama wake ulikuwa kipindi cha mvua, mvua zinaponyesha maana yake nyumba yake kuna sehemu ilikuwa inavuja, hivyo maana yake alikuwa anashindwa kujistiri sana kipindi mvua zinapokuwa kubwa.
Hali hiyo imeibua wito kwa jamii na wadau mbalimbali kumsaidia Bibi Grace ili familia hiyo ipate maisha bora na mazingira salama.
Grace Dea kwa ajili ya kazi moja tu, kuja kuanza ujenzi rasmi wa makazi yake. Na kwa nini imekuwa hivyo? Ni kwa sababu ya mazingira ambayo bibi huyu anaishi yeye na wanaye yametupelekea sisi kuweza kufika hapa, na tunashukuru sana pia kwa uongozi mzima wa kata hii ya Tembela na lakini pia mtaa, baada ya wao kukaa na kufanya tathmini kuona kwamba huyu bibi anafaa kuwa wa kwanza miongoni mwa wale ambao watahitaji msaada. Tumejaribu kutazama yule mama ambaye ama familia ambayo ina changamoto zaidi kuliko familia zingine. Tunaamini kwamba kwenye jamii kuna changamoto nyingi, lakini ukubwa wa changamoto ya hii familia ndio umetufanya leo tuanze hapa kwenye nyumba ya bibi Grace Dea.
Kutoka mkoani Mbeya, Mary Mpepo, Crown Media.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.